Hatimaye serikali yakataa Mo Dewji kufunga viwanda vyake. Serikali ya Tanzania imegoma kulizia ombi la kufungwa kwa kiwanda cha chai cha Mo Enterprises na viwanda vingine kadhaa nchini ili kuepusha athari ikiwemo ya wananchi kukosa ajira. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa jijini Dodoma amesema kama wawekezaji wana changamoto yupo tayari kujadiliana nao ili kuzitatua huku viwanda vikiendelea na uzalishaji. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema nimepokea barua ya kampuni ya Mo Enterprises kutaka kufunga viwanda. Nimewaambia hawawezi kufunga viwanda, tujadiliane njia nyingine, lakini sio kufunga, kwa sababu kwetu bado sekta ya chai bado ni muhimu kwa ajira za watu binafsi. Naamini nikienda Rungwe, kama wakulima wangekuwa hawana mazao mengine, umaskini ungekuwa mkubwa mno kwa hali ya chai ilivyo Lupembe, Mafinga, Mufindi, kote hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Akiendelea kuongea, waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema nimepokea maombi ya Mo Dewji kuja kwetu serikalini kwamba serikali tuyachukue mashamba ili tuyaendeleze. Tutaunda timu itaenda kuyakagua. Tutaangalia thamani halisi ya wakati huu, kwa sababu hayatatunzwa vizuri mashamba wala vile viwanda kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tutaangalia njia zote, lakini sekta ya chai itaendelea kuwa hai. Nimeagiza hakuna kufunga kiwanda, lazima waendelee na uzalishaji, hilo ni lazima, kisha tutakaa chini kujadiliana mambo mengine. Nawahakikishia nitaendelea na majadiliano na Wizara ya Fedha ili tuwe na njia bora kupima viwango vya tozo. Nimeongea na waziri na wawekezaji hivi karibuni, viwanda vipate nafuu ya kodi ya kuagiza nje, kwa sababu kama tutampa mtu export sehemu nafuu ya kodi, utatazama sekta ya chai kwa ujumla bidhaa zake zinahusisha usafirishaji wa nje. Nimekaa na timu ya wataalamu, nimefanyia uchambuzi na bei ya majani mabichi ya chai kwa namba inatakiwa bei ishuke, lakini nimeambiwa bei ya mkulima haitoshuka, tuta maintain bei ya mwaka jana, amesema waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye serikali ya Tanzania imegoma kulizia ombi la kufungwa kwa viwanda vya chai vya Mo Enterprises na viwanda vingine kadhaa nchini ili kuepusha athari ikiwemo watu kupoteza ajira. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa jijini Dodoma amesema kama wawekezaji wana changamoto yupo tayari kujadiliana nao ili kuzitatua huku viwanda vikiendelea. Safari za Dar to Morogoro SGR, safari haitozidi dakika 90. Shirika la Reli Tanzania TRC limewahakikishia Watanzania kwamba safari za treni ya umeme zitapoanza rasmi mwezi Julai mwaka huu, abiria watatumia dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo treni hiyo imetumia chini ya saa 2 kutoka Dar hadi Morogoro, tofauti na safari ya kwanza ya majaribio ambapo ilitumia saa 2. Mkuu wa kitengo cha uhusiano TRC Jamila Mbaruki amesema safari hii tumetumia muda chini ya masaa 2 kila siku tunavyoendelea kufanya majaribio ya miundombinu kwa lengo la kuangalia mifumo ya umeme na ufanisi wa uendeshaji wa umeme. Niwahakikishie Watanzania kwamba tutatumia muda ule ule tulioahidi kwa dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro. Majaribio kutoka jijini Dar es Salaam hadi Dodoma yatafanyika hivi karibuni kwa sababu kipande cha Morogoro Makutupora tunaendelea kuweka mifumo ya umeme sawa sawa. Kwa upande wake, mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa amehakikishia kamati ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma ambapo walikuwa sehemu ya safari hiyo pamoja na wananchi wote kuwa kabla ya mwezi Julai bei za treni hiyo zitakuwa zimeshatangazwa kwa kuwa wao TRC wanashamaliza kuziandaa na wamewapa LATRA ili wamalizie paliposalia. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye shirika la reli Tanzania TRC limewahakikishia Watanzania kwamba safari za treni ya umeme zitakapoanza rasmi mwezi Julai mwaka huu, abiria watatumia dakika 90 tu kutoka jijini Dar es Salaam hadi Morogoro, ambapo leo hii treni hiyo imetumia chini ya saa 2 kutoka Dar hadi Morogoro, tofauti na safari ya kwanza ya majaribio ambayo ilitumia saa 2. Hatimaye miaka 30 jela kwa kumlawiti mke wake. Mwanaume mkazi wa Kitelewasi mkoani Iringa aitwaye Dickson Mbwiru mwenye umri wa miaka 42 Amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mke wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa ACP Alan Bukombi amesema mtuhumiwa huyo alikuwa akimfanyia mke wake kitendo hicho kama sehemu ya adhabu pale anapomkosea. Kwa mujibu wa maelezo ya mwanamke huyo mwenye umri wa miaka 32 ambaye jina lake linahifadhiwa, alikiri ni kweli mumewe alikuwa alimfanyia kitendo hicho kila alipokuwa amekosea, hali ambayo alimpelekea kusababisha sehemu za siri kuharibika vibaya. Katika hukumu nyingine, watu wengine wawili, Heri Lutumo mwenye umri wa miaka 25 wa Mangali wilaya Mufindi na Matayo Kitosi mwenye umri wa miaka 34 wa Isele wilayani Kilolo mkoani Iringa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka watoto wenye umri chini ya miaka 8 ambapo walikuwa wakisoma darasa la pili. Ni taarifa kutoka huko Iringa. Hatimaye mwanaume mkazi wa Kitelewasi mkoani Iringa aitwaye Dickson Mbwiru mwenye umri wa miaka 42 amehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumlawiti mke wake.